Hili lazima nilijibu. Nalijibu na ili lazima nilijibu. Ya mambo vipi? It's your girl Lucy John Bosco, karibuni sana kwenye channel ya Shuga na Lucy, na leo Lucy anajibu. Yani kuna maswali very sensitive lazima niyajibu, so karibuni sana. Maswali ya leo. Okay, swali la kwanza. Mambo Lucy, eti samahani, ni kila mtu ambaye anaumwa kisukari hasa wanaume lazima apate tatizo la nguvu za kiume? Wow! So hili swali ni mara nyingi, kwanza wakaka wakiambiwa kwamba wana tatizo la kisukari, yani akili yao inaenda moja kwa moja kwenye kupoteza nguvu za kiume. Relax, relax, take a chill pill. Relax. Kama wewe ni mkaka na una kisukari, sio lazima ukose nguvu za kiume, ama sio lazima kupoteza nguvu za kiume. Kukosa ama kupoteza ama kuishiwa nguvu za kiume ni matokeo ya namna ambavyo wewe unadhibiti kiwango cha sukari. Umenielewa? Ehe. So just like that, sio lazima, ila tu inategemea na wewe sasa namna ambavyo uta handle situation yako nzima ya kumanage your condition. So nikisema kumanage your condition namaanisha nini? Kufanya mazoezi, kutumia dawa ama sindano kama ulivyoelekezwa, kula kama tunavyotakiwa kula. Na kwenye kula hapa sio lazima usile kabisa wanga. Wanga ni muhimu, lakini unakula kidogo, mboga za majani nyingi na protein. So nadhani aliniambia nisitaje jina lake. Okay, sitaji jina lako, lakini naamini kwamba nimekujibu swali lako na kwa faida ya wengine pia wamenufaika kwa jibu ambalo nimepewa. So na swali lingine, Lucy samani, kila mtu mnene lazima apate kisukari? Hapana, kwa sababu hata wembamba siku hizi wanapata kisukari. Unene inaweza ni moja ya kisababishi ama chanzo cha kupata kisukari. So usiogope kuwa mnene. Unachotakiwa kufanya ni kuwa healthy, kuwa mwenye afya, kufuata misingi sahihi ya afya. Kama ni uko kwenye obesity, basi hakikisha kwamba unapungua kiasi. Na kupungua sio kwamba ukishinda leo siku nzima na njaa utapungua. No. Kwa sababu naamini by the way, watu wako obsessed sana na kupungua, kuwa wembamba. Unaweza ukawa mwembamba na ukapata maradhi vile vile. Unachotakiwa wewe kufanya ni kwamba hakikisha kwamba you are in good health. Fanya mazoezi, kula vizuri, lala kwa wakati, achana na matumizi ya pombe sijui ama aina yoyote ya vileo, kuvuta sigara, sijui tumbako na mambo mengine ambayo mnavuta, achana nayo. You see, utapungua uzito kidogo kidogo. So kuwa mnene inaweza ikawa sio lazima kila mtu mnene ana kisukari, hapana. Lakini unene ni moja ya chanzo cha mtu kupata kisukari. So kama wewe ni mnene, usiwe na wasiwasi kiasi hicho. Sawa, wewe unachotakiwa kufanya kwamba kupima uzito wako. Kama uzito na urefu wako haulingani, anza kupungua taratibu na usishinde, nasisitiza, usishinde na njaa. Kupungua hutakiwi kushinda na njaa. Kupungua unatakiwa tu kukati vitu vyote ambavyo vinapelekea uwe na uzito mkubwa, vitu vya sukari, kula wanga mwingi, mafuta mengi, anza kufanya mazoezi, kula mboga mboga za kutosha na lala mapema. So naamini kwa niaba ya walioniuliza maswali, nyinyi nanyi mmenufaika. Instagram I'm Lucy John Bosco. Kama huja subscribe, make sure una subscribe my YouTube channel Shuga na Lucy. Bonyeza nako kikengele hapo kupata notification kila ninapo upload my videos.